Unasema Bagamoyo kuna nini?
Bagamoyo wanadai kwamba Abushiri amenyongwa kule Bagamoyo na kuna mahali wameweka kaburi.
Ah.
Kwa hiyo watu huenda kule watalii wakaonyesha hii ndio kaburi ya Abushiri. Na kama miezi 4 nyuma kuna gazeti, ile gazeti sijui laitwa Mwananchi au Taifa, nimelisahau, lakini kuna mwandishi ameandika article yake pale ambayo aliipa kichwa cha habari kwamba baada ya Wajerumani watafuata Waarabu, lakini mle ndani maelezo yake ni kwamba yule kuna rais wa Wajerumani alikuja akaenda kutembelea Songea mahali walipozikwa wale, akatoa fidia inavyosemekana.
Ndio makaburi pale so. Naam.
Sasa ndio yeye akawasema kwamba inahitajika waje na Waarabu nao watoe fidia. Kwa hiyo mwisho wa article yake akaeleza kwamba Abushiri kwa hiyo amenyongewa Bagamoyo. Mimi binafsi na mwenzangu mmoja tulimpigia simu yule mwandishi, akapokea simu, tukamuuliza wewe ndio ulioandika article hiyo? Akasema kweli. Kwa nini umeandika Abushiri amenyongewa Bagamoyo na kusema kwamba kaburi lake liko kule? Kwa pale akaeleza kwamba nimepata taarifa hiyo baada mimi article yangu imeshatoka. Kwa hiyo sisi tulimuuliza, wewe unafahamu kwamba ile uliokuwa ukiandika kwamba ni historia na ile gazeti litawekwa miaka kadha baadaye, kuna watu watatolea kama ushahidi. Kwa hiyo unatakiwa uandike tena ya kupinga hii, kubatilisha. Hajafanya hivyo mpaka leo yule bwana.
Sasa wewe ulimwambia akazikiwa wapi?
Nimemwambia kwamba Abushiri amezikwa Pangani na sisi tunaozungumza na wewe ni wenyeji wa Pangani, maana yule mtu anaonekana sijui akaa Mwanza tu kama hivi.
Naam.
Kwa hiyo hakuwahi hata kuja huku wala kwenda huko Bagamoyo. Ameandika tu kwa kusikia sikia, kitu ambacho sasa sio sahihi.
Ha. Wewe unajua lilipo kaburi la Bushiri?
Alijua.
Kwa sababu mimi nilikuja mara mwisho hapa nikauliza kusema bwana, hatujui lilipo bwana kaburi la Bushiri.
Ndio. Leo utaliona na msingi ambao ulijengewa pia utauona.
Mashallah, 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 mashallah. Asante bwana.